Huo ndio ubabaifu ambao unaweza kufanyika kwa mwanaume na kufanyika hata kwa mwanamke vile vile.
Nisaidie simu yako.
Utabaki na mimi hapa leo?
Naomba unisaidie hili kwanza.
Wewe shindwa hivi mwanangu, na utanashati huo uliokawa nao huo, kumbe una vimbegu mbegu vya udokozi eh?
Unaweza ukaniita majina yote, ila sio kuniita mimi ni mwanao.
Kwa sababu siwezi kuzaa, sio? Sikiliza Shaba, tena nisikilize kwa makini. Mimi hapa nikiamua kukuzaa wewe hapa hauchukui hata sekunde. Yaani ninakutotoa hapa sawa, simwiti nesi wala simwiti mkunga, alafu ninakuweka pale juu ya mti unapigwa pigwa na upepo. Mwenyewe ninaendelea na shughuli zangu za kulima hapa. Alafu mama yako anakaribia kurudi. Sasa mtajua nyinyi ima kusuka ama kunyoa, au yo tumwachie Mungu.
Mzee Senjele, jitahidi kutumia hekima katika hili. Wewe ni mtu mzima. Tunatamani tungekuwa tunaishi kwa kusikilizana na kuelewana.
Ah, Shaba, wewe ni mtoto mdogo sana, tena huwezi hata kutetea pointi zako. Ondoa shepu yako kwenye shamba langu.
Afadhali umenipigia simu ndugu yangu, na najua utakuwa umenisamehe, na pia naweza nikarudi huko, maana huku nilipokuja sijafanikiwa chochote kile. Acha niangalie na wewe kama vipi niweze kurudi huko ili nijipange. Mambo yakikaa sawa, nitaenda kujitegemea tena.
Kiboko mpenzi wangu, kwa nini umeondoka bila kuniambia? Na kumbe ulikuwa unapitia haya yote na umeshindwa kuniambia. Kumbe ulikuwa unahitaji kupanga na kujitegemea na umeshindwa kuniambia kabisa. Kwa nini?
Itabidi mengine nijipambanie mwenyewe.
Utakwenda polini? Kwani wewe kikaragosi wako anakusaidia nini zaidi ya kukupa matatizo tu? Kwani kuna kitu uliniomba nikakukatalia Kiboko?
Somoe alikuwepo kabla wewe hujaja, na haipaswi kumkashfa, sababu yeye hakuwahi kukufanyia baya lolote.
Shelkani wachanika, uongo? Haya, mimi nipo, utanikuta, ila nakusihi angalia namna ya kunitumia tena, bora uwepo hapa wakati huu na kuhitaji kuliko upigike huko alafu uje hapa unaitaka pesa yangu, kisa unajua nakupenda. Utachemka Kiboko. Kumbe unamchukia mpenzi wangu eh?
Jackie, mimi sikai na mtu mzigo, na nikwambie tu kitu, najisikia faraja sana kuwa na wewe hapa, na hicho ndio kilio changu cha siku zote.
Kumbe ndio ilikuwa sababu ya kumfukuza Kiboko hapa. Au kwa sababu hakuruhusu wewe nipate mimi?
Mama, kwa hapo tulipofikia, mimi ninaona huyu mzee Sinjela anataka mnitafute na serikali.
We koma we. Hebu acha kujiongelesha ongelesha kama mtu aliouliwa wazazi wake. Sasa anataka kulipiza kisasi. Unataka kumuua, si ndio?
Hivi unajua amesababisha Somoe apoteze fahamu?
Sasa huyo msichana ambaye ameshindwa kumsikiliza mama yako, eti unamtetea? Hivi unajua ninajisikiaje unavyomtaja Somoe?
Somoe amerudi na anataka akuombe msamaha, ila huyu mzee Sinjela alikuwa anamfukuza na sijui anataka nini.
Hivi unajua ninajisikiaje unapomtaja Somoe? Senjele amfukuze Somoe. Ama kweli umemkosea adabu baba yako. Na kwa nini Somoe amerudi hapo? Amerudije bila mimi mwenyewe kujua kama amerudi? Kwa ajili ya huyo mpuuzi sasa narudi, na umwambie nisimkute, hata nielewa.